Gongo, diwani wa Dongobeshi, gongo itaua watu. Gongo jamani, zile pombe hazina viwango, hazina vipimo, zinanywewa asubuhi, zinanywewa mchana, zinanywewa jioni. Nguvu kazi ya taifa itatoka wapi kwenye jamii ya watu wanaolewa tangu asubuhi jamani? Nani atalima? Nani atafuga? Nani atafanya biashara? Vijana asubuhi wanaamka wamelewa. Hiyo nguvu kazi ya taifa iko wapi? Nani atafuatilia maendeleo ya mtoto shuleni kama baba anaamka amelewa? Nani anayesimamia shambani kule kama baba anaamka amelewa? Ulevi uliokithiri. Hatuwezi kuwazuia watu wetu kunywa, lakini lazima tuwazuie watu wetu ulevi. Kuna tofauti kati ya mnywaji na mlevi. Mlevi hana kiasi, mlevi hana adabu. Lakini yako madhara ya ulevi. Madhara ya kwanza ni kupoteza nguvu kazi ya taifa. Madhara ya pili ni kuathiri afya za watu wetu, kwa sababu gongo zenyewe hizo hazina vipimo, hazina viwango. Lakini madhara ya tatu ni kutishia usalama wa watu. Mfano mzuri ni kule Murai ambako mtu mmoja kwa ulevi alimuua baba yake na yeye akauawa. Ulevi tu. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa madiwani wangu, niliombe sana baraza lako mwenyekiti, pamoja na mambo mengine, tuendelee kuelimishana juu ya madhara ya ulevi, tuendelee kushirikiana katika operation ya kupambana na uuzaji holela wa nini? Wa gongo. Jamani, vijana wanalewa jamani. Mheshimiwa diwani wangu wa Tumati, ile hali hatufiki nayo popote. Mzee wa Dongobeshi, wewe mwenyewe unajionea. Mbaya zaidi, hiyo gongo yenyewe inaenda kutengenezewa kule kwenye vyanzo vya maji. Kuna kipindi walikuwa wanamwaga hiyo gongo mpaka kwenye maji. Maji yanakuja huku yana gongo tayari. Yaani walikuwa wanajikuta wananchi wanakunywa gongo bila kujua. Ndio. Wanakunywa wao, wananywesha na kijiji kizima, wanamwaga kwenye vyanzo vya maji. Wanalalamika watu wa Dongobeshi, mbona maji machafu? Mbona maji? Ndio mmeshanyweshwa gongo, hamjui. Ni waombe jamani, hii kitu tunaweza kufanya wote, si ndio eh? Tunaweza kufanya wote. Na mimi niwaombe mwenyekiti wangu, tukapambane na vitu hivi, vina madhara kwa watu wetu, vina madhara kwa jamii. Mnaona sasa hivi watu wanafanya kazi, ndio maana tunakusanya mpaka 100% na ushee, si ndio? Kwa sababu watu wanafanya kazi. Ikitokea hawafanyi kazi, hawalimi, hawavuni, hawafanyi biashara, tunapataje hizo hela? Si ndio? Lakini hizo familia nani atazilea kama wazazi ni walevi kupita kiasi? Eh? Hayo maelekezo ya serikali tunayoyatoa, nani atayatekeleza kule vijijini kama wanakijiji wote ni walevi wamepita kiasi? Kwa hiyo niwaombe kina baba, kina mama, vijana, viongozi, watumishi na wawakilishi wa wananchi, tukasimamia jambo hili pia, kwa sababu litatusaidia kumaliza migogoro.
Kwa pamoja tunaijenga Mbulu yetu.